Hizo wewe uweza ukasimamia kwa host, mimi nitatoa 20,000 alafu nitafutie Kaa la Moto ama nitafutie msanii yoyote.
Wataka battle na Kaa la Moto utatoa 20,000.
Eh, mtu yoyote mwanzo namtaka yeye.
Umetaja Susumila, umetaja HappyC. By any chance uko na personal issues na wao?
Eh, niko na personal issues na hao.
Oh, asante.
Yes, bwana, inakuwaje?
Kama nani? Mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo kimbia nambari moko as always bwana. Nakwambiaje Mombasani 001 bwana. Ni kwa unaona kambi kama ni mande fulani hivi. Yani huo mzuko unakaa kimande mande, lakini all mazetu tuko hapa kwa ajili ya kupeana ma updates. Unajua tena updates zinatokelezea mitandaoni ama mitaani kwetu, but in terms of entertainment, au sio bwana? Bwana, kama kawaida weekend tulikuwa na mambo mengi by the just kupata nafasi ya kukiongelea, but nabidi tuichambue sahihi. Hizo tulikuwa na show nyingine kubwa sana naongelea upande wa Nyali kule 10 Streets. Bwana, the Unplugged, inaitwa Burudani Unplugged ama Unplugged Burudani Fest ambayo mazee imekuwa ni ya mwanangu Hypeman Salim. Alikuja na idea nyingine fit sana by the way, na ni show ambayo ilikuwa fiti sana. Mazee majenzi walijaza pale mahali. Majenzi ile vibe wako nao yani, unajua. Yani ni place ambayo yani kulingana vile niliona ile show yani ni show ambayo ni ya majenzi wengi sana, 90% ilikuwa ni majenzi wamejaza pale mahali na wana vibe fresh, very positive leo, sio bwana. Alafu pia kitu ambacho nikimind zaidi ni kuhusiana na performance ya wasanii. Wasanii wa pale ambao walikuwa pale si tu wasanii wakubwa, wasanii ambao wanakuja. Unajua ukipata nafasi msanii ambaye anainuka, huwa hasahau ile moment, hasahau hiyo stage, hasahau ile mtu alimfanya aka perform that day, unakuta. So mimi hapo yani kitu ambacho kilinivutia ni baadhi ya vile. Na vile vile pia nilipenda mpangilio pale. Hakuna kwamba ati kuna ile unajua unaweza enda mahali kuna kitu kama inaitwa ni tasema aje vurugu vurugu hivi unaona, lakini haikuwa hivyo. Yani mahali ambapo palikuwa na very peaceful. By the way, pia niliona comment mahali mtu amecomment, I guess nadhani shabiki wa Instagram, upande wa Hypeman Salim alisema for the first time amekuja Mombasa na amehudhuria show na hakuibiwa. Yaani hakuwa na wizi wowote, hakuwa na chafu in short, unaona. Nikajiuliza chafu Nyali kweli? Nyali kuna chafu kweli? Huwezi pata chafu Nyali wewe, unaona. Kule mitaa ya wababi au sio bwana? So hata muuna akienda kule anaendaje? Anafanya yani, anakula anafanyaje? Inakuwa ni kidogo ni trick. Lakini ilikuwa show nyingine poa sana, vibe ilikuwa fiti, watu walijitokeza. By the way, pia big up sana watu mashuhuri, watu wakubwa kwa industry yetu. Na kina Gates Mgenge, na kina bwana DJ Lenium, bwana kina DJ Ramos, bwana DJ anaitwa nani yule Elon, bwana Perez. Ai, watu mazee walikuwa wengi sana, DJ Right. Yaani watu walikuwa wengi waliwakilisha fresh zaidi, na kila mtu alipewa segment yake. Mtu kama Elon alikuwa anawakilisha Coast Music, yani muziki wa Coast tu aliuwakilisha vizuri sana, piga mingoma mikali mikali, sio bwana, tena nyingi sana. Mwanangu VJ Chris pia ndani alikuwa wa kwanza kumix, sababu unajua ni mwana mtu wa magigi kibao yule. So taarifa labda nilifika pale ningeambiwa mwana kama tayari alikuwa ashatoka mishi. Mtu ambaye ana magigi kibao, so tunakubali, lakini pia aliwakilisha fresh, au sio bwana? So big up sana kwa wale watu ambao walijitokeza, na niseme pia ni kitu kikubwa by the way, ilikuwa ni show ya kwanza kabisa kufanyika, so ndani turnout ilikuwa vizuri, ni mwanzo mzuri. So tunangoja next edition itakuwa wapi na maybe usanii kwa perform na kina nani na vitu kama hivyo, sio bwana? On the other side pia kulifanyika show, naongelea Matsangoni kule Kilifi, nadhani ilikuwa ni ya Echo, hiyo hiyo Valentine tu ya show ya Echo, lakini nasikia ya, kulingana na taarifa za mwanangu Heartbeat hapa ananiambia kwamba show yako kidogo ilikumbwa na matatizo hapa na pale, nadhani Echo ilibidi aperform ngoma mbili tu vurugu likaanza. So sijui kama ilikuwa ni walevi ama ni bangi ni nyingi ama nini, lakini kuna kitu kilifanyika kule, show ya Echo haikufanyika poa. Si in terms of kwamba watu walikuja, show ilijaa vizuri, watu walikuja wengi, lakini vurugu la watu. Lakini ukifuatilia sasa unaambiwa ilikuwa ni huruka yao. Lazima kule Matsangoni ama kule mitaa ya kule mbalimbali lazima kuwe na vurugu. Disco vumbi zile lazima kuwe na vurugu, ndio utamu wake. Unaona? So ikifanyika vitu kama vile inakuwa sio conducive kwa msanii. So ilibidi msanii pale akahapisha, anaitwa kuhepeshwa, akatolewa na ikaenda hivyo. So haikuwa si picha nzuri by the way, haikai poa kabisa, inakaa inaita picha mbaya kwa mashabiki huko ama kwa maybe kwa watu wengine wanaitazamaje hiyo place. Next time ndio ukitaka kufanya tamasha pale na kwa kidogo inaleta kidogo maybe kuogopa ogopa, so haileti picha nzuri, au sio bwana? So hiyo ni kitu ambacho kilifanyika weekend na upande wa Nairobi kwetu kule saa na kila mtu aliona tayari vile show Poze na enonge la kina Eric Omondi venye ilifanyika kina Bahati on the stage, kitu ambacho kilifanyika ndani yote lazima nieleze, kila mtu aliona venye ilifanyika, so tuniachie hapo. Lakini all leo nimeamka na kitu kingine ambacho kimeni yani da kuna msanii wa Malindi anaitwa Mitaa Kisauni. Mitaa Kisauni ni msanii wa hip hop kutoka Malindi. Lakini miziki yake nyingi sana inakuwa ni diss track. Lakini ya jana ya majuzi ameachia hii ni commercial. Yani, Jamaa ametukana matusi ya inaitwa matusi ya nguoni, au sio bwana? So tunataka tujue mitaa ya Kisauni ngome ndio nawagotea. Mitaa ya Kisauni ametoa ngoma mimi ndio nawagotea, lakini it's like ametuma ni matusi tu kwa hiyo nyimbo. Watu wamesema, kuna mtu amecomment pale kwamba hiyo ngoma ina maudhui fresh, lakini lugha ametumia ndo ni mbaya, lugha ni mbaya sana. Unakuta ametumia harsh words, unakuta. So sisi tunataka tujue kwa nini ameamua kufanya hivi in this track, ama ndo hip hop yenyewe, ama labda hawa watu ana personal issues na wao, kwa sababu pale ndani amemtaja Kalamoto, amemtaja HappyC, amemtaja Susumila, ametaja kina Hustler J, ametaja wasanii kibao sana pale ndani, unakuta. So tunataka tujue hawa watu inakuwaje. Mimi nataka nimvutie waya hapa mitaa ya Kisauni tujue, je, hawa watu ana personal issues na wao ama ameimba tu kwa sababu ni mziki ama inakaje? So kaa hapo usiondoke, by the way, zidi kunifuatilia Tizo Media bwana, upande wangu wa Instagram, naongelea Instagram Tizo Leo bwana, Tizo Media, upande wangu wa YouTube Tizo Media bwana, TikTok na vile vile pia Tizo Media KE, X ama Twitter, na upande wa Facebook ya page ya kwangu ya Ombea Tizo the Presenter. So kaa hapo tunamvutia waya mitaa ya Kisauni bwana, tujue hii story inakaaje mitaa ya Kisauni, Mitaa ya Kisauni, Kisauni, mitaa ya Kisauni. Mwanetu huyu analeta balaa, mwanetu analeta balaa.
Halo, halo.
Mitaa ya Kisauni.
Niambie Bruda, mambo vipi?
Po, inakuwaje mzee baba?
Poa sana, niambie.
Shwari kabisa, Tizo hapa.
Niambie Tizo vipi?
Mwalindi fresh.
Poa sana, niambie.
So, mbona mwaka umewachaje mwaka umeanzaje kakangu?
Ah, mwaka naanza fresh tu, muona sana.
Ehe.
Bwana.
Au sio?
Bwana.
Sawa, mimi sitaki tuende mbali sana kakangu, eh. Nimekuvutia waya kuhusiana na ngoma yako mpya ambayo umeachia hivi majuzi na kama siku kadhaa zilizopita, ngoma inaitwa Nawagotea ama Nawagota, kitu kama hicho. Yeah, so tunataka tukufahamia idea ilikuwaje na mpaka kuita Nawagotea mwanzo, alafu vile tu ndo tuendelee baada ya hapo.
Yes. Ah, jambo la kwanza najua alikuwa nataka niongee nitoke ama vipi? Nilikuwa na hasira, sasa hasira zangu mimi nazimalizia studio ama vipi?
Au sio? Ehe.
Yeah, sasa nikatoa hasira, sasa nasikia imenitoka.
Ehe. So hiyo ndio ni idea tu.
Yeah, ni idea tu.
Okay, sasa mle ndani umemtaja Susu, umemtaja Kalamoto, umemtaja HappyC, umemtaja kina Hustler J.
Yeah.
Yeah. Hawa watu wote mzee umewadiss matusi ya nguo. Yaani watu kulingana vile nimepost tunasema ni matusi ya nguo. Yaani kwamba ni idea ilikuwa poa, lakini sasa mbona umeamua kutumia language ambayo somehow inakaa ni matusi ya nguoni, yani sijui kama unaelewa.
Jambo la kwanza majina ambayo yako kwenye ile nyimbo ni fiction.
Ehe. Okay.
Unajua fiction?
Ehe, nakuelewa. Ehe.
Kwamba si ya kweli, ni majina ya kiubunifu.
Okay.
Sasa tuseme mtu kama anajishuku kama jina lake anaitwa Susumila ama mtu ajiita HappyC. Au mimi kwa sijui kama kuna mtu anaitwa Susumila.
Ehe.
Ni mimi ni nyimbo nimetunga sasa nikabuni majina kwenye ile nyimbo ndio nikaweka. Alafu uzuri nikapata respond ya watu kwamba yale majina ambayo nimeweka hapo ndani yameingiliana fresh kwa sababu watu wengi wamerespond fresh sana.
Ehe.
Yeah.
So yani in short unaweza sema kwamba kwa katika yani maisha yako ya muziki hujaisikia mtu anaitwa Susumila, ama unamaanisha nini kwamba kusema ni fiction?
Ah, nishawahi kusikia, nishasikia Susumila, nishasikia HappyC, nishasikia pia Mita Kisau, nishasikia pia wewe Tizo, pia kwenye mamovie.
Ehe. Yeah.
Kwa hiyo ushasikia kuna mtu anaitwa Jonathan, kuna mtu anaitwa Amos, kuna mtu anaitwa John pia kwenye movie, kuna mtu anaitwa John Rambo, kuna ume understand.
Yeah. Naam.
Sasa ile ni kama script ile, ume understand, kwa sababu ile ni lyrics, ile ni composition. Sasa ile majina ya watu ambao wakawa wanajishuku kama mimi ni majina, kama kuna watu wanaishi wanaitwa, kuna mtu anaitwa Susumila, wewe sijui kama kuna mtu anaitwa Susumila.
Aha. Okay.
Yeah.
So wewe umetumia kama yani ni watu tu majina umeyabandika bandika afu ukawapea hizo, naongelea kama ni character vitu kama hizo.
Yeah, ni majina ya ubunifu, yeah, ni majina ya ubunifu.
Au sio bwana?
Yeah.
Sasa ngoja ngoja ngoja. Lakini sasa mbona majina yao umeyabuni afu ukawachana sana mzee?
Ah, unajua jambo la kwanza hapa Kenya kuna unafiki kibao mwanzo hapa Coast, ama vipi eh?
Naam, eh.
Hapa Coast kuna unafiki, hawa wasanii wote ni wanafiki yani, ama vipi?
Mhm.
Jambo la kwanza msanii aweza akaenda akaitwa na mkubwa apewe pesa ili aganyie wasanii wote tuseme wa Kilifi County.
Aha.
Mtu anachukua hiyo pesa anazika yeye na marafiki zake walio karibu, ama vipi eh?
Du.
Ushaona?
Ehe.
Wanalaumu wanasiasa. Sio ile mwaka kama mwaka jana ile Disemba, George Kithi yule Mheshimiwa George Kithi alileta Mbosso, aitwa nani, alileta sijui mbongo fulani hapa.
Harmonize, ehe.
Yeah, watu wengi walimkashifu sana ama vipi eh?
Ehe.
Alafu hao wasanii kina Masauti, huyo Susumila, huyo John sijui aitwa nani, huyo Masai huyo, wote utaona wanababaika kufanya kolabo na wabongo, alafu huku wana complain. Sasa umeelewa? Sasa inakuwa sasa sisi tunataka kuwa kama wale wabongo, mpaka toke ukimsikia kama mtu kama Kalamoto akiongea anaongea kama mbongo na yeye ni mkauma tu. Umepata point yangu
Nini tena mbona jamaa amekata simu hapo? Ngoja turudi hapo hapo. MITAA KISAUNI ameenda missing eh? Ehe, usiniambie credit yangu imekata. Yeye ndo ameenda missing. Mimi niko sure credit yangu haijakata. Yeah, pole mitaa, pole mitaa, ehe, tuendelee.
Hapo? Watu mtu sasa akiwa ni msanii tayari utaona tayari akija studio tayari anaongea ana accent ya kibongo na mtu tu kutoka hapa Kauma. Umepata point yangu?
Ehe, ehe.
Ushaona? Watu wanataka mtu kama Masauti tayari ukiangalia yeye utaona wana penda sana kushangilia, utaona akifanya kolabo na mbongo, utaona anajipost anapeleka kwa mablog, yao nimefanya kolabo na mbongo fulani, yani wanakuta kama si wabongo mtu hawezi kutoboa kivyake vyake yani. Ushaona? Wanacheza cheza wabongo ndio ile time nafahamu mtu kama mimi hapa Mkenya nicheze nyimbo yangu yeye, na sasa anapoteza time kucheza nyimbo ya bongo, ndio akazidi akaua industry. Mtu kama Tuva, wewe Tuva kule kwenye redio kubwa kama ile, yeye ni wabongo, hata akiongea kitangaza kaka brother, sasa ni vipi sasa, unajua hii ni radio nini, huyu ni Tuva, huyu anaongea kama mbongo, wewe mwenyewe sasa. Alafu sasa tunalaumu wanasiasa kwa sababu gani ikiwa sisi wenyewe tunajitendekeza kwa wabongo? Hii industry yetu tutainua lini?
Okay.
Mimi ni msanii, mimi ni kioo cha jamii, namulika yale mambo ambayo yanatokea, alafu namulika yale mambo watu wanaogopa kuongea.
Naam.
Ama vipi mwanangu? Mimi nakuambia ukweli, sisi twajimada wenyewe na hawa wasanii ndio wanatumada.
Sawa.
Kwanza hawa wasanii ambao hawakwenda shule hao ndio wenye problem sana.
Ehe.
Umepata point yangu? Mtu kama Kidis, Ukiona wewe mwanaume gani wewe utachukua video utajipeleka mauno, utatingisha mauno, alafu una complain oh Kenya kumejaa magay, oh Kenya kumejaa lesbian, alafu wewe kwenye mavideo yako una post unapeleka mauno kisha mbele za radio presenter wa kike.
Ehe.
Wewe kwani hujaona video za Kidis akipeleka mauno mwana?
Okay, sawa. Sasa ngoja ngoja mitaa.
Yeah. Nabii bro.
Okay, sawa sawa. Sasa utaona mtu kama let's say mtu kama Kalamoto hivi.
Yes.
Nadhani si Kalamoto pia ukiangalia kwenye industry amepambania sana hip hop hivi kama nakosea.
Haki gani huyo? Naambia mpigania haki gani? Apigania haki ya wabongo yule mwana.
Eh.
Hata mashabiki wake wanamfuatilizia wote ni wabongo. Umepata point yangu?
Ehe.
Wewe ni nyimbo gani anayoimba yule? Anaimba baridi mwanzo, anaimba kama style za wale wabongo wale, si unajua anaimba style ya mtu gani wewe? Hata nimesahau. Kuna mbongo fulani anaimba, anamuigiza style yake. Hayuko real. Yule man hayuko real. Yule jamaa yuko fake.
Mshakutana Kalamoto?
Nilikutana wakati kwa namtengezea biti.
Oh, okay.
Aya, mimi mwanangu, hao jamaa wananiambia kitu. Hao jamaa nishakuwa nao studio, ni washamba wote hao. Washamba illiterates ndio wasumbua. Ama vipi? Hao ndo wanaribu. Huyu Kala Moto Salenda Bongo akafanya collab na Wabongo, alafu anakuja na hanya hanya na jidea na vango za Kigiriama ati ana present wa Giriama mara sasa ana present wa Swahili ama represent wa Giriama ama ana present wa Bongo.
Okay, sawa sawa, tufanye hivi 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 maybe. Okay, so sasa unajua mitaa una studio yako, so inaongelea Solid Music eh?
Yes.
Malindi pale. Maybe sasa so ni kitu gani unakifanya ambacho maybe hiyo generation ambayo inakuja ama wasanii ambao unawasimamia ambao unawacheza unafanya kazi zao. Unahakikisha kwamba utawafanya nini ili wasianguke kwenye hilo dingu la kwamba maybe wana copy ama wanababaikia wasanii kama hivi. Yaani unapangia kuwafanya nini yani?
Jambo la kwanza mimi siruhusu msanii alete mabiti copyright nimtengeze biti. Najua kuna ile tabia msanii anachukua na download yale mabiti ya wabongo yale, alafu anakuja studio anamwambia producer, hebu nitengeze biti kama hili.
Naam.
Jambo la kwanza mimi huwa na avoid. Jambo la pili na avoid msanii asiimbe kama wabongo, asiimbe accent ya kibongo, asichukue lugha ya kibongo. Angalia sisi mwanangu tunaitana mabruda ama vipi? Oh, tunaitana mababa, hatuitani kaka.
Kaka, we kaka vipi? Kaka ni jina la wabongo mwanangu. Sisi hatuitani anga zetu hatuitani makaka sisi. We kaka vipi kaka? Utaona sasa hivi watu wamechukua paka zile asset paka ile lugha mitaani wa bongo ndio wanaingiza kwenye lugha yetu ama vipi? Sisi mademu ambaye mangordo hatuiti sijui vicheche. Sisi ni malaya, wewe ni kuro ama vipi? Sasa wewe Mkenya alafu unatia nyimbo yako unaita kicheche. Wewe ni kicheche. Kicheche ni slang ya Watanzania, si yetu. Slang yetu kicheche ni ngordo, kuro. Sasa watu wana wa avoid hizo issue, wa avoid kabisa kuweka wabongo kwenye brain yao. Alafu ma radio presenter nao, mimi jambo la kwanza hata la radio presenter silaumu radio presenter, maana siku hizi hata watu wasikizi radio station siku hizi. Ama vipi?
Naam.
Watu wasikizi radio station, watu waangalii TV, labda news. Kila kitu watu wanaangalia kwenye mitandao sasa hivi.
Yeah.
Sasa mimi hata nasema vipi wasanii waache kujipendekeza kwa style za Watanzania.
Okay.
Yeah.
Sawa, so sasa wajua venye umeachia ngoma imedisi watu kwa sababu wao watu wamesema ni fiction but ni watu ambao wako real na wanajulikana na wapo. Maybe, na ni vitu ambavyo yani umewekea ni kama ni matusi kabisa umesikia wao wenyewe.
Yes.
Labda sasa wakiamua kutafuta wewe mitaa unafanya. Wakiamua kutafuta sasa ile kwamba muonane sasa ndio kwamba uambie hizi vitu mbona umefanya hivi, utafanyaje mzee?
Angalia, ona mwaka juzi tulimtafuta Kaa la Moto, nikamwambia, alikuwa mimi nakatoa, nikamwambia tutampatia 20,000 na yeye atoe 20,000, tutoke mimi na yeye kwenye nini battle ama vipi, tudisiane kimistari, seni mkali yeye jamaa akakata. Tulitafuta wasanii barapa wote Kenya nzima, Mungu mmoja, hakuna hata mtu mmoja alikubali. Nikajua jamaa kumbe hata ni waoga, ni wasanii tu wajideni wakali, kwa sababu zile freestyle wamekramu, alafu akija kwa kamera wanasema ni ma freestyle. Ni ma freestyle. Lakini in real battle ukiweka mtu hapo mwambie njoo mimi wewe gala tizo wewe uweze ukasimamia kwa host, mimi nitatoa 20,000 alafu nitafutie Kaa la Moto ama nitafutie msanii yoyote.
Wataka bado na Kaa la Moto utatoa 20,000.
Mtu yoyote mwanzo namtaka yeye, mimi nitatoa 20,000, yeye atoe 20,000 alafu utafute pahali ama vipi fresh.
Aha.
Nikimuosha yeye nachukua 20,000 yake alafu tumchapa mayai visa. Simple tu ama visa ama vipi? Alafu mimi check. Angalia, mimi ni Israeli, mimi ni Israeli mwana.
Naam. Aha.
Ama vipi? Mimi nikija mimi wanaharibu na naharibu, wakati wewe ukijibambanya itakutake time. So na vile Palestina wamefanywa ile Gaza, kumeharibiwa kila pahali. Ile ita take more than 20 years ile city iwe build up.
Aha.
Ama inaweza ikachukua miezi 6 kama ile nchi ilikuwa ni tajiri. Lakini sasa vile maskini itachukua kama 20 years.
Au sio?
Sasa hii mimi wale jamaa vile nimewafanyia mimi hata siogope, mimi nimejipanga ama vipi?
Au sio?
Wakienda kotini mimi niko na lawyer.
Oh, okay.
Wakienda Umwerani, wakienda polisi, najua polisi wa Kenya wanapenda hongo, nitawahonga.
Okay.
Umepata point yangu?
Da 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 da.
Wakija kinoma mwanzo noma, mimi napenda mwanzo, angalia. Mimi hamna noma, yani vote vote poa tu mwana.
Sawa sawa. So ngoja nguli maybe swali la mwisho tukimalizia hapa mitaa. Hao sasa wote umewataja, umetaja Kaa la Moto, umetaja Susumila, umetaja HappyC. By any chance uko na personal issues na wao?
Niko na personal issues na hao.
Oh, asante. Kama nani hivi? Na maybe issues zenyewe ni kama gani?
Unajua mtu kama Susumila, umepata point yangu?
Naam.
Yeye aache kudharau wasanii ama vipi? Aache kusema oh, wasanii wewe kwa mwaka unafanya show moja pia Kilifi County, kwamba mimi na rekodi watu kila siku, mbona wasijisifu? Mbona sidharau maproducer wenzangu man? Mbona sidharau? Yeye anadharau nini? Yeye ana guts gani? Yes, anajisema kwamba yuenda kwa waganga yeye. Si yuenda kwa waganga. Wewe ushaona video mimi naenda kwa waganga hata nini kwa waganga anajisifu. Sisi twajua ama vipi anajisifu, lakini twajua kile cha ukweli tu. Sisi wakati huu nataka nimtapishe zile rizi ama vipi? Na mimi nitamtapisha hizo rizi ama vipi? Sisi hatuendi kwa waganga, sisi ni watu wa Mungu, ndio maana hatuhanyi hanyi sisi.
Au sio? So sasa hivi maybe okay, umeachia ngoma imeenda ndio hivyo, maybe what next mzee?
Next mwanangu, angalia kuna goma lingine lipya nalitengeneza sasa hii. Ile goma sasa hii nataka kuaddress watu wengine ambao sikuwataja. Kuna watu wengine nimepewa list ama vipi?
So ni
Jambo la kwanza hii nyimbo mazee, watu wasanii wengi wa Kilifi yani wamenibiga hapo, wamenipatia morali sana mpaka mimi mwenyewe nikashangaa, nikakuta kwamba hao jamaa watu wengi wanawachukia, si kwa ni mimi peke yangu, ni watu wengi hawapendi ile list ambayo nimeandika hapo. Kusema ule kweli, Mungu mmoja yani.
Aha.
Mimi hata nani alinitumia 300 akaniambia nitachukua inaenda kachome ama vipi?
Okay.
Confusor J alinitumia 300 shillings kwa sababu amesema umefanya vile nilikuwa nataka mtu afanye ama vipi? Kila mtu inapide ama vipi?
Profesa Jay wa Tanzania ama yupi?
Kuonyesha kwamba hakuna wasanii fulani wanataka wake na Susumila watukano, lakini anaogopa. Sasa mimi nimejitoa kafara ama vipi? Kufa nao jamaa kinyama ama vipi?
Au sio?
Au sio bwana? Bwana sasa kwa mashabiki wako unawaambiaje mzee, kwa mashabiki wako tukimalizia?
Mashabiki wangu mimi nawaambia one love, waambie MITAA KISAUNI sasa mimi sijarudi, mimi bado niko, ama vipi? Mimi wasirudi, mimi niko pale pale, ama vipi? One love, one love mwana.
Na kwa viongozi wa Malindi, wa Kilifi?
Viongozi wa Malindi mimi naambia poa tu mwana, msimtrust Susumila, Susumila ni conman ama vipi? Yeye ndo mwenye kuharibu industry ya Kilifi, aliharibu Mombasa, Malindi, Kilifi anakuja anadhulumu wenzao pesa kidogo. Kama yeye ni tajiri, mbona basi anadhulumu watu pesa county? Yes ana pesa, anapata show kila siku. Sasa hii show ya mwaka tu mara moja, msanii mnyonge ile awahi, mbona namdhulumu? Wewe tajiri aina gani kudhulumu wanyonge?
Bwana sasa asante sana Mitaa kwa muda wako mzee.
One love, one love.
Wazi wazi wazi. Bwana tumekuwa na Mitaa, huyo ni MITAA KISAUNI, nadhani ushasikia. Tena amekiri kabisa kwamba yeye mwenyewe wale watu ambao wametaja kwa hiyo ngoma ako na personal issues na wao. Na yeye hata ogope, amesema ako na personal issues na wao. Lakini hapo kwa battle nimepapenda hapo. 20,000 atoe 20,000, Kaa la Moto atoe 20,000, wafanye battle. Namtafuta Kaa la Moto kiumbe, wallahi namtafuta Kaa la Moto kiumbe na tutafanya battle. Na yeye sio bwana. Mwanangu nyuma kamera Bill Gates, oh, wenzetu.